Zanzibar. Kutolewa sadaka katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kutawasaidia maskini na wazee wasio na uwezo wa kupata futari itakayowawezesha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa utulivu. Tupate taarifa zaidi.
Akikabidhi msaada wa vyakula kwa mkuu wa wilaya mjini vilivyotolewa na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, mjumbe wa kamati ya sadaka Omar Abdallah amesema kuwa msaada huo umewalenga moja kwa moja masikini na wazee wasiokuwa na uwezo. Amesema kuwa nia ya Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ya kutoa msaada huo ni kuhakikisha kuwa wazee na watu waliokuwa masikini wanafunga na kufutari kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan bila ya kuwa na usumbufu. Akipokea msaada huo, mkuu wa wilaya mjini Bi Marina Joel Thomas ameahidi kusimamia msaada huo na kuufikisha kwa walengwa kwa wakati uliokusudiwa. Aidha, mkuu huyo wa wilaya amemshukuru Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuonyesha moyo wa dhati wa kuwajali na kuwathamini wananchi wake hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bidhaa zilizotolewa ni vipolo 72 vya mchele, unga wa ngano vipolo 35 na sukari vipolo 35 pamoja na boksi 10 za tende. Wakati huo huo, wilaya ya Kaskazini A wamepokea msaada wa unga wa ngano, mchele na sukari kwa wazee na mayatima, ambapo msaada huo umetolewa na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Wakipokea msaada huo, masheha wametoa shukurani kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa msaada huo.
Tumefika hapa katika ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kupokea msaada ambao unaotokana kwa Mheshimiwa Rais, ambao unalengwa kupelekewa wale watu wenye maisha magumu kidogo na waliokuwa watoto yatima. Kwa kweli tunatoa shukrani zetu sisi kama masheha. Mazungumzo haya nazungumza kwa niaba ya masheha wote wa Kaskazini.
Masheha wa Kaskazini A, msaada tumeupokea ambao msaada wa Rais wa Zanzibar tumeupokea na tunamshukuru kwa jitihada yake kuona kwamba wananchi wanahitaji msaada hasa kwa mwezi huu wa Ramadhani.
Safia Ahmed, ZBC.